Ligi ya soka wakfu wa MACLOUD kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 13 imeng'oa nanga hii leo katika uwanja wa shule ya msingi ya Mumias Central. Zaidi ya timu 16 zimejiandikisha kwa shiriki kivumbi hicho ambacho kitachezwa kwa miezi 6, timu zikicheza kwa njia ya mzunguko. Nia ya kipute hicho ni kulea talanta kwa vijana chipukizi, kulingana na mfadhili mkuu wa mashindano hayo Hassan MacLeod.
Ligi ya under 13 tumeianza ili tuweze kupigana na mihadarati, au watoto wasiwe wanajihusisha na mihadarati. Pili, tunataka pia hawa watoto wawe busy in a way that tutaweza kunurture talent zao, na pia tunaweza pata wale tukaspot wale ambao kwamba wataweza kupata education nini scholarship through football za kwenda kule shuleni. Pia tungependa kuwa na academy ya MACLOUD Foundation ambayo kwamba tutakuwa tunaifund.
Kwa upande wake mkurugenzi mkuu Melina Saida, Kenya itakuwa na vipaji bora zaidi siku zijazo kutokana na mradi huo.
Tumehakikisha kwamba tumekuwa na tournament ya under 13 ili vijana wetu wasiwe idle. Na in future we have a lot in store for them. Tuko na future plans, like tumeamua tunataka tukuwe na academy. Unajua tukianza kukuza vipaji wakiwa wadogo hivi itakuwa na more impact because wataendelea kutrain as time goes by na wataweza kukuza vipaji zao.
Kwa majina ni Bi Esther Achieng, mimi ndio naibu mkurugenzi wa MACLOUD Foundation. Okay, mwaka jana tumekuwa na ligi ya kinadada. Sasa tukaonelea kipindi hiki ambacho watoto wanapumzika tupate kuandaa tena ligi ya kinakaka pia.
Majina naitwa Babi Victor, Sports Manager MACLOUD Foundation. Na sisi kama foundation tumekuwa na objective mingi sana kwenye community, na tukaamua tutoe tournament ya under 13 ambayo muda mwingi watoto husahaulika katika upande wa soka. Foundation iliamua itoe tournament hii kwa sababu vijana hao wanakosa mahali pa kucheza. Sasa kama foundation tukatoa tournament. Kwa sasa timu 16 zilijiandikisha, na timu hizi zinatoka Mumias Central Ward na zingine zinatoka Mumias North Ward. So tulikuja kwa jumla ya timu 16 ambao watacheza kiligi in a league format. Alafu tournament hii itaenda hadi December. Wakati December inafika tutakuwa na the top 8 teams. Top 8 teams watakuja kwenye grand finale ambayo watajishindia tuzo kadhaa, lakini kila timu ambayo itakuwa imecheza ligi hii ya MACLOUD Foundation itajishindia mpira mmoja.
Kwa majina naitwa Collins Washali, mimi ni mkazi wa hapa Mumias, kuna sehemu inaitwa Lumino, na mimi nina team ya majunia, that is academy under 17, then kuna category under 13, then under 10, inaitwa Vipers Football Academy. Cha kwanza nitashukuru MACLOUD Foundation kwa sababu najua mara nyingi watu wengi politicians wamekuwa wakiconcentrate sana na watu wakubwa, our seniors, because wana believe wao ndo wanapatia kura. But the reason why na thank sana this foundation is because pia wame recognize potential, because these are the superstars of tomorrow.
Majina ni Omoto Jack. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi ya Mumias Central hapa mahali ambapo MACLOUD Foundation wameleta tournament ifanyikie, na tournament hii ni ya under 13. Sasa kwa upande wangu kama mwalimu, na watawahimiza wazazi ya kwamba kama kuna mtoto ambaye ana kipaji kizuri ama talanta na yuko kati ya miaka 13, chini ya miaka 13, basi lazima ajitokeze aingie kwa hii ligi, kwa sababu inachezwa mpaka mwezi wa Disemba, ili aweze kuendeleza wakati ambapo pia ataanza michezo zetu za shule, aweze kuwa ako sawa, asije akawa na pengine majeraha hapa na pale, kwa sababu tayari atakuwa na ule uzoefu wa kucheza na mambo yatakuwa mazuri. Na hatuwezi jua, kwa sababu tunajua kwamba michezo pia inasaidia sana katika watu ambao wanacheza majuu. Kama atakuwa anacheza vizuri, pengine huenda akadhaminiwa na aende mbali, na hata shule zitakuwa zinakuja hapa kumwangalia, na utapata kwamba mtoto anaweza pata hata anaweza somesha kwa sababu ya kipaji chake.
Kulingana na mechi kadhaa zilizosakatwa hii leo, Tsunami ilitoka sare bao 1 na Umoja FC, Ichinga ikakubali kipigo cha mabao 7-1 kutoka kwa Vipers, Bumanyi ikanyuka mabao 2-1 na Royal Stars, Lukoye Mashariki ikainyuka Green Boys kwa bao 1-0, Lukoye Magharibi ikainyuka Ekama mabao 2-0 na Young Stars kutoka sare mabao 2 na Stone Leader. Hilary Situma, Nyota TV.